Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, leo nimeamua kukuletea moja kati ya wasanii ambao ni underground lakini wanafanya poa sana kwenye page ya YouTube, na tuko naye hapa, tuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, lakini pia kuhusiana na industry ya mziki. Tukumbuke tu sasa hivi vizazi vipya vimekuwa vingi na watu wengi sana wanaingia kwenye industry ya muziki. Unahisi kipi walichokiona ndani ya muziki wa Tanzania? Kuna kipi kingine ambacho kimezuka ndio maana watu wanakuwa wengi wanaingia kwenye industry? Tutapiga naye story hapa tujue ni kipi ambacho amekiandaa, lakini pia kuna EP mbili ambazo aliwahi kuzifanya na mpaka hivi leo tunavyozungumza hana video hata moja. Katoa EP mbili lakini hazina video. Tutajua pia sababu iliyomfanya ashindwe kutoa video au achelewe kutoa video za EP mbili ambazo alizitoa hapo mwanzo ni nini. Tuko na SHOMMY, mimi namfahamu kwa jina hilo na pengine wewe pia unaweza kuwa unamfahamu kwa jina hilo hilo. Tutazungumza naye na tutamjua jina lake halisi ni nani, lakini pia mwenyeji wa wapi. SHOMMY, mambo vipi?
Kama ka fresh.
Are you good?
I'm good.
Umependeza mwanangu, nyama mwingi.
Yeah, thank you, thank you, thank you.
Kuna kitu mimi natamanigi kukifahamu. Usanii ni kusuka, kuwa na hizo nywele kichwani, kusuka hivyo, maana nishakutana na watu wengi ambao wanakuwa wanasuka hivyo.
Usanii bwana sio kusuka. Just ni muonekano, sio unaelewa?
Okay.
Yeah, ni kubadilisha muonekano. So lazima ninyoe kila kama anavyonyoa kila mtu. Yeah, lazima niwe tofauti. Si unajua ni sababu mimi ni msanii lazima niwe tofauti. Hata nikipita pale mtu anaona huyo ni msanii, yani ja hivyo. Si unajua unitofautishe na watu wengine.
Na ndio maana ukasuka.
Yeah.
Na umeenda saluni za kike kabisa, maana umesuka vizuri. Au umeenda saluni za, umeenda tu sehemu ambayo wanasuka kawaida mtaani labda.
Amna, na mtu wangu ambaye ni special kwa kuja kwa ajili ya kunisuka. Kwa hiyo hivyo.
Kwa una msusi kabisa.
Yeah, yupo msusi kabisa.
Nilijuaga hayo mambo ni kwa kina Harmonize tu na naniliu na Simba, lakini kumbe hadi kwa nyinyi underground mnayo.
Ni kujibrandi tu, si unaelewa? Yeah.
Okay. Sawa, mimi nakufahamu kwa jina la SHOMMY, lakini jina lako halisi silifahamu. Na pengine hata huyu anayekutazama hapa anakujua kwa jina hilo hilo la SHOMMY, ila jina lako halisi halijui kutokana na kazi ambazo uliziweka kwenye mtandao wa YouTube. Jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi bwana naitwa Shomari.
Okay.
Yeah, Shomari.
Shomari. Shomari nani?
Shomari Kapombe, Shomari, yani Shomari au Show Me the Way, yani vyote vile lakini ndio Shomari.
Shomari yoyote yule, ili mradi Shomari. Kwa nini baba hatujamweka hapo mbele?
Ikifika muda naweza nikamweka mbele but kwa sasa hivi bwana acha tu tuongelee Shomari kama Shomari.
Tumuongelee Shomari kama Shomari. Au baba hajatimiza wajibu wake kama father hapo kati?
No, sio hivyo. Yani kwa sasa hivi hapa tumuongelee Shomari.
Okay.
Babake tumwache pembeni kidogo.
Sawa bana. SHOMMY hataki kumzungumzia father kabisa. Sijui father akafanya kitu gani kikubwa kwa SHOMMY mpaka kufikia hatua anakwambia mimi naitwa Shomari tu, Shomari Kapombe, Shomari nani, Shomari nani, Shomari hata maharage, lakini baba hapo mbele tunamtoa, hatumweki kwenye list yake. SHOMMY, mimi nimekuona muda sana kwenye industry ya mziki, lakini tuzungumzie maisha ya SHOMMY, alafu baadaye tutazungumzia mziki wake na kipi ambacho amekiona kwenye industry ya mziki. Maisha ya SHOMMY, ni mwenyeji wa wapi? Ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mimi bwana nimezaliwa Amana hapo. Si umenielewa? Ya, sasa ila mzee wangu ni mtu wa Uganda huko. Si unanielewa? Yeah. Kwa hivyo.
Oh, SHOMMY kazaliwa Dar es Salaam.
Ila mimi ni mwenyeji wa hapa, so hivyo.
Baba ni mtu wa Uganda.
Yeah.
Na alikuja huko kwa ajili ya kitu gani?
Sijui.
Hujapata nafasi ya kukaa na mama kuongea naye kuhusiana na hili swala?
No, sijai kupata nafasi ya kumuuliza, ila tu ni kwamba mimi najua ni hivyo, so naacha kama ilivyo.
Na ulishapata nafasi ya kuonana na father au kuona picha yake?
Yeah, Father yupo. Father yupo kila siku namuona.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana. Mimi nilijua father baada ya kuwa ametokea Uganda atakuwa hayupogo kabisa ndani ya Tanzania, kumbe yupo bwana. Ina maana alienda kule kwa ajili ya biashara au bi mkubwa saa nyingine alienda akamzalia huko alafu akabebeleana wakarudi hapa. Kwa hiyo tunabaki tu kujua father akatokea Uganda. Au hisi kama watu watakuwa wanahisi wewe ni mkimbizi hivi?
Hapana.
Sio.
Sio mkimbizi.
Kwamba father kachangia wa huku ila tu kule alipelekwa na bi mkubwa.
Yeah.
Hapo sasa nimeelewa. Kiupande wangu mimi nimeelewa, nahisi hata wewe pia utakuwa umeelewa. SHOMMY ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Ni kipi ambacho kilimvutia kuingia kwenye industry ya muziki?
Kama unavyojua mziki ni talent, you know. So Nafanya sababu ni kitu ambacho nina hobby nacho, si unanielewa? Ya, naupenda mziki ndio maana nafanya mziki hivyo.
Okay.
Ya.
Vizazi vipya ni vingi unaviona?
Kuhusu vizazi pia naviona, ila kila mtu jua anakuwa na the way anavyofanya mziki wake, si unaelewa? Tunatofautiana. Ya, kwa hiyo mimi nafanya kwa uwezo wangu. Kila ambaye anafanya mziki ni kizazi kipya anafanya kwa uwezo wake.
Okay.
Yeah.
Sawa, tusitegemee kuona kina Ronze sasa hivi, kina nani hao, Lodi, Loni, wote tusitegemee, tumtegemee kumuona SHOMMY sasa hivi akiwa anawaka.
Yeah, soon tu.
Soon as possible.
Yeah, soon as possible.
Sawa, industry na watu wengi, industry na mambo mengi. Kuna changamoto yoyote ambayo SHOMMY aliwahi kukutana nayo kipindi ambacho anaanza hii kazi mpaka sasa hivi?
Changamoto zipo ni nyingi, but kama unavyojua kitu ambacho unakipenda unafanya tu bila kujali chochote na kuwa mvumilivu pia, si unajua? Yeah, changamoto hazikosagi. Yeah.
Changamoto gani kubwa ambayo uliwahi kukutana nayo na inakukumbusha mpaka leo?
La, changamoto kubwa ambayo naweza kukutana nayo ya, ni kama hivi, you sometimes sio wasanii bwana hapa Tanzania bado kuna vipengele ambavyo watu bado hawaamini katika mziki. Sometimes unajua unaweza kukutana na mtu labda kama hivi nilivyo dress just hivi nimesuka, ya, unaweza kukutana na mtu, si unajua, akaanza kukuletea vitu ambavyo ni nothing, si unanielewa? Ya, kwamba yule jamaa vipi yule akasukasuka, si unajua ni kama hivyo yani. Ya, kama ulivyoanza kuniambia mwanzo hapa kwamba eti shazoea yaani umeanza kuanza kama unaenda kusoma ya.
Msanii ni kusuka? Na unaenda kusuka kwenye saluni za kike?
Ya, hizo ni changamoto pia moja wapo ambazo nakutana nazo. Ya.
Sawa sawa. Bana, mimi nilijuaga ni watu wachache ambao wanafanya mambo ya branding. Kumbe hadi underground bwana wanasuka, wana watu hakuna nilio. Umetoboa na masikio?
La, kuhusu masikio bwana, sijatoboa bwana.
Okay.
Ya, sijatoboa ni
Ila kaka yetu Diamond katoboa pua, anavaa kipini.
ya. It's okay, ni kwa jinsi alivyoona yeye ni sawa ndio maana kafanya. So,
Na kwa upande wako utavaa?
mi nipo kwenye vipuli hivi inaitwa pilates ya iko hivyo. Ya.
Ila uko kwenye kutoboa hapana.
Kwenye kutoboa bwana hapana, siwezi kutoboa.
Sawa. First time bi mkubwa namuona SHOMMY anaingia kwenye industry ya muziki. Ni kipi ambacho alimwambia?
Ya, kikubwa ambacho mama aliniambia, ya, alinipa blessing cha kwanza, ya, kwa sababu anapenda ninachokifanya. Umeona, ni mtu ambaye ana support sana. Ya, kwa hiyo aliniambia kikubwa ni kuwa na subra, kama unavyojua muziki bwana, muziki na mambo mengi ambayo yanakatisha tamaa, si unajua? Ya, kwa hiyo ambacho aliniambia kikubwa ni kuwa na subra hivyo. Kwa hiyo hivyo sio vingi.
Okay.
Ya.
Na alikubali mtoto wake kuingia kwenye hii industry ya muziki?
Ya, alikubaliana noma mamangu.
Hakuanza kupinga pinga. Na father naye?
Kuhusu father bwana, father ni changamoto kidogo kama unavyojua, je, sio kila mzazi anaweza kapenda kitu ambacho unakifanya. Yeah. Kwa father ni kama ni mtu ambaye anaona kama yani haamini katika mziki pia. Yeah, sababu ni mtu ambaye ni mtu wa dini sana. So mziki anauchukulia ni kwa nafasi ndogo sana. Yani haamini nafanya, lakini anaona
Na upoteza muda.
ya, anaona kama anapoteza muda pia.
Okay.
Yeah.
So, unahisi ni kwa nini kati ya wazazi wawili mmoja ni lazima awe ana kipingamizi juu ya kile ambacho unatamani kufanya?
Kiukweli ujue ni sio kila mtu anaweza akapenda kitu ambacho unafanya. Si umenielewa? Kwa hiyo ni kawaida tu kwamba mzazi mmoja ambacho nakifanya hapendi, ni kawaida tu, sio kila mtu anaweza akapenda. Si unajua? Yeah.
Okay. Ni kawaida kwa wazazi bwana kupinga kile kimoja ambacho mtoto wao anafanya na kuaccept kile kingine, lakini kuna baadhi ya vitu huwaga vinatokea kwenye familia bwana. Anaweza mzazi akawa anakung'ang'ania sana ufanye kile kitu anachokitamani yeye ukifanye. SHOMMY, elimu yako imekaaje?
Mimi bwana nimesoma. Yeah. Nimesoma mpaka form 4. Baada ya form 4 nimesoma chuo kipo Posta kinaitwa DIT kama unapafahamu pale. Yeah. Nimesoma pale. Ila kama unavyojua mimi napenda muziki yani. Si umenielewa? Kwa bado yani moyo wangu mimi bado unanisukumia kufanya muziki. Kwa hiyo hivyo nafanya muziki. Ya, ambapo nimesoma niliposoma.
Na ulisomea nini DIT?
Nimesomea mambo ya nini ya science.
Okay.
Yeah.
Na ulitamani kuwa nani kabla ya kutamani kuwa mwanamuziki?
Mimi bwana Nitamani kuwa mwanamuziki kitambo.
Wow.
Yeah. Kwa hata nilikuwa nasoma kutimiza wajibu wangu, sio unielewa kwamba natakiwa nisome kwa muda huo.
Kwa hukumu
Ila mimi nitamani kuwa mwanamuziki kitambo. So sijai kutamani si kuwa fanya kazi labda serikalini au vipi. No.
hujawahi wala hujawahi kufikiria?
Yeah, sijawahi kufikiria hivyo vitu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa bana, mimi nilitegemea nisikie SHOMMY anakwambia mimi nilikuwa natamani kuwa labda nimeajiliwa serikalini, niwe mtu wa afya, niwe hivi, lakini hajawahi kutamani kabisa kwenye maisha yake. Yeye alichokuwa anakitamani ni kuwa mwanamuziki tu, hivyo vingine vilikujaga extra. Na kipi kilikupelekea mpaka ukaenda kusomea DIT na usiende kutafuta chuo kingine cha kusomea mziki, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya damu yako?
Kama nilivyokuambia bwana, babangu mimi hapendi muziki.
Okay.
Ila anapenda nisome, sio unanielewa? Yeah, kwa hiyo nilisoma kwa sababu baba anataka nisome. Sio unanielewa? Yeah, kwa hiyo nilichokifanya ni kuwa nasoma kwa ajili ya mzee, aone mwanae namzingatia na anachotaka nifanye nafanya. Yeah, lakini baada ya kumaliza kaendelea na mambo yangu ya muziki kama hivi.
Sawa sawa. Industry ya mziki ina mambo mengi sana na ina ugumu wake. Kwa jinsi unavyoiona na mtazamo wako, tunatoboa?
Kutoboa kupo. Yeah, kutoboa kupo.
Okay.
Kama unavyojua penye nia pana njia, so yeah, nakuwa na nia sana na muziki na kupambania sana muziki wangu. Sio unielewa? Kama hivi leo tuko hapa tumekutana na wewe, just tulikuwa hatujuani, you know. Sasa hivi tumekutana ni kwamba napambana. Yeah, naupenda muziki, ipo siku natoboa tu. Muda ukifika, so unajua kila kitu kinaenda na muda.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumetoa EP mbili na kwenye hizo EP mbili hakuna video hata moja. Tusianze kuzungumzia EP hizi EP mbili ambazo ulizitoa. SHOMMY yuko chini ya management ambayo ina manage yeye kufanya kila kitu anachokifanya.
Yeah, na uongozi wangu ambao unanisupport.
Okay.
Yeah, ndio maana huwa nafanya hivi vitu. Siko mwenyewe. Yeah, na uongozi wangu.
Sawa. Na uongozi unazungumzia nini juu ya EP mbili ambazo ulizitoa? Hatuna video na tunatamani kuona video
Kila kitu ni mipango, sio unanielewa? Kwa hiyo uongozi wangu kuhusu video kufanya zinafanyika. Yeah, soon zinafanyika video ya na promise mwezi wa pili tarehe kama za mwishoni mwishoni mwisho wa mwezi tuseme. Yeah, nitaanza sasa ku release video. Yeah.
za EP zote mbili.
Yeah, baadhi ya nyimbo, kuna baadhi ya nyimbo katika EP nitazifanyia video. Yeah.
Tunazisubiri. Kwa ukweli mi niseme tu, mi ni mmoja ya kati ya mafans wa SHOMMY. Nimetembelea page yake bwana, nikakuta zile comment zimekuwa nyingi. Watu wanasema jamani, njoeni muangalie vipaji viko huku. Tumechelewa wapi kusikiliza mziki mzuri kama huu. Nitamwachia mic kwa ajili ya yeye kutupa kionjo kidogo cha ngoma yake ambayo hata mimi nimetoka kuisikiliza, lakini pia bado tunaendelea kuzungumza kuhusiana na zile comment. Comment zile nimeona mpaka watu wanakuomba namba ya simu, ndugu yangu, oh, tunakupenda we kaka. Zile comment ndugu yangu, usanii na comment za design ile unatongozwa sana huko nasikia.
Bwana, kuhusu comment bwana, siwezi kuzungumzia sana, ila ni kitu ambavyo vipo, si unaelewa? Yeah, watu wana show love baada ya kuna mtu anafanya kitu kizuri, si unaelewa? Yeah, kwa hiyo ni kawaida, ni mtu kusema kupenda.
Kuona zile comment za nakupenda.
Ni kawaida, ni kwa kila msanii ambaye anafanya kitu kizuri anapitia vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ila DM za wadada wadada hivi wa mjini.
Kuhusu DM bwana, DM zipo, si unaelewa, lakini kawaida ni kama nilivyokuambia, ni vitu vya kawaida tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni msanii gani ambaye ndani ya Tanzania unatamani sana kufanya naye kazi?
Wasanii wapo wengi sana natamani kufanya nao kazi.
Okay, mimi natamani kati ya hawa watatu, Alikiba, Diamond, Harmonize. Nichagulie mmoja tu.
Ese Harmonize.
Harmonize.
Yeah.
Kwa nini Harmo?
Harmo bwana ni mtu ambaye ananiinspire sana, ni brother ambaye ananiinspire, napenda sana kitu anachokifanya, sio umenielewa?
Okay.
Napenda muziki wake, anaimba vitu fulani vya ukubwa sana.
Okay. Okay.
Sio umenielewa? Yeah. Ndio maana.
Na ndio mtu ambaye unamwangalia.
Yeah, namwangalia sana Harmonize.
Okay.
Yeah.
Ukisikia comment za watu wakiwa wanamzungumzia vibaya huwa inakugusaje?
Da, kiukweli bwana, kama nilivyokuambia mwanzo, tunarudia tena mwanzo kwamba sio kila mtu anapenda kitu ambacho nafanya. Mimi naweza nikampenda Harmonize, kuna mtu ampendi, si unanielewa? Kwa kuhusu hizo comment ni vitu ambavyo vipo. Hata mimi katika page yangu sometimes kuna mtu anaweza comment kitu ambacho ni da kinaumiza, si unajua? Kibaya, lakini kuna watu ambao wana comment vitu vizuri ambavyo unaweza vinakupa hope na kuona kwamba nafanya kitu kizuri.
Okay.
Kwa hiyo ni kawaida tu hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Utamani kufanya kazi na msanii mwingine zaidi ya Harmonize kwa ukubwa wake? Lakini kuna baadhi ya watu woga wanamuona Harmonize sio msanii mzuri.
Mtazamo pia, nijue kila mtu ana mtazamo wake. Mimi naona ni msanii mzuri, anafanya vizuri. Yeah, ni mtu ambaye ana performance nzuri. Yeah, kwa hivyo kila mtu ana mtazamo wake, yeah.
Kila mtu na mtazamo wake. Ikitokea Harmonize anatamani kumsajili Shommy kwenye lebo yake, na izungumzia Konde Gang. Are you ready?
Da, siwezi kulizungumzia hilo kwa sasa kiukweli.
Kwa nini?
Yaani
Hizo ni baraka zinakuja.
hilo siwezi kulizungumzia kwa sasa. Kama nilivyokuambia na uongozi wangu, si unanielewa? Yeah, kwa hiyo atafuata utaratibu, sio mbaya.
Okay.
Atafuata utaratibu kulingana na uongozi wangu atakaopatiwa, si unajua? Yeah.
Sawa, tukimwangalia Harmonize kama brother ambaye wewe kwako unamfuatilia na unamsikiliza na unajua kwamba hichi kitu anachokifanya ni kizuri. Unamwona kwenye listi ya wasanii gani nje ya Tanzania?
Da. Mi Harmonize bwana, kama nilivyokuambia, namuona ni mtu ambaye anam appreciate. Umeona, anani-inspire sana. Kwa hiyo kuhusu kwenye list ya wasanii wa nje, aise, naweza nikaongea hapa watu wakasema nampendelea, si unajua? Ya, huwa nikae kimya tu mwenyewe na moyo wangu ndo najua.
Wewe mwenyewe na moyo wako.
Ya, mwenyewe na moyo wangu ndo najua, sababu naweza nikaongea tu akasema oh, nampendelea sana Harmonize, no. Yeah.
Sawa. Tunaona vitu vinakuwa vingi. Harmonize anatoa ngoma nyingi na ni mtu wa kutoa ngoma back to back. Kuna watu wakawa wanasema Harmonize ni mtu wa kiki, anapendelea kufanya kiki, ndio maana sijui mambo yake yanakuwa hayaendi, au bila kiki hawezi kwenda mjini, sijui nini. Na wewe kwa vile unamfuata Harmonize, ndugu yangu, tutategemea kuziona kiki kiki nyingi zinakuwa.
Da, si bwana, mimi na imani Harmonize anafanya muziki mzuri. Ndio maana vitu vyake vinaenda, muziki unaenda. Sio kiki. Yeah, sio kiki.
Sio kiki.
Sio kiki.
Ni mziki ndio unamfanya Harmonize.
Ni muziki unafanya Harmonize anaenda viral hivyo, sio kiki. Kuhusu kiki hivyo ni vitu ambavyo da siamini sana katika kiki. Mimi naona muziki mzuri tu ndio utakaopendwa basi.
Okay.
Yeah.
Shout out kwa Harmonize.
Shout out kwa Harmonize sana brother.
Unamkubali sana.
Namkubali sana brother.
Ulishawahi kwenda Konde Gang pale?
Shaenda sana.
Na anakujua.
Kuhusu kunijua kama navyomjua no, lakini kuniona kama kuniona ashaniona.
Okay. Na ulishawahi kumwambia bro, mimi nakufuatilia sana?
Yeah. Sana. Shamwambia.
Sawa, neno moja kwa Harmonize sasa hivi.
Asi bwana, brother Harmonize, mimi nakukubali sana bro. Yeah, kikubwa ambacho nafanya na fuata sana nyendo zako, sometimes naangalia sana kazi zako bro. So hivyo shout out sana bro.
Okay.
Hivyo yeah.
Sawa, kilichompelekea Shommy akaamua kutoa EP mbili na si kutoa single kama watu wengine wanavyofanya ilikuwa ni nini?
Ni mipango, so unajua kama nilivyokuambia mwanzo ni mipango. Yeah, ni kuna jambo linakuja mbele kwa tuenda kwa mipango, si unanielewa? Tumesha EP, tafuta video, kuna kitu kitafuata kikubwa, si unanielewa?
Okay.
Yeah, kwa hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Na hicho kitu kikubwa ambacho kinafuata baadaye, baada ya hizi video za EP ambazo zitatoka, kuna msanii yeyote kutoka ndani ya Tanzania umemshirikisha kidogo ana jina fulani?
Yeah, mtegemee, yaani watu wangu wategemee sana. Yeah, wategemee sana vitu vizuri vinakuja. Yeah, kuna collab kubwa inakuja pia.
Okay.
Kwa hivyo.
Sawa, tupe kionjo cha ngoma yetu bwana, mimi nilitoka kuisikiliza muda si mrefu.
Yeah. Nikitazama sura yako unahitaji matunzo, sina hela, nijichange change mwenzako mpaka litoke ndo takula. Umejiongeza si level yako, umechoka kushinda na vijora, kukicha homa mi mwenzako, sioni afadhali kantapona mimi. Uwezo wa magari kiukweli sina, nafosi kupenda kujiona hodari tizame kina, umeniacha ukaenda dia. Niringe na nini na sijapima, najisi kukonda, nikutumie jini Maimuna uko lipokwenda dia. Yeah, hivyo.
Bwana, mmemsikia Shommy. Kiukweli mi kama ningekuwa na hela ningeshamsimamia Shommy kwenye masuala mazima ya muziki. Unatumia jina gani kwenye mitandao ya kijamii, namaanisha Instagram, YouTube, TikTok?
Yeah, ukija kwa Instagram, TikTok, Facebook, yeah, unipata kwa I am SHOMMY.
Okay.
Yeah, I am SHOMMY.
Okay.
YouTube pale una search Shommy Music.
Okay.
Yeah, napata kazi zangu pia. Yeah.
Sawa sawa, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Aisee bwana, nawapenda sana shabiki zangu, kila ambaye anasupport muziki wangu nawapenda sana. Ya, hakuna mimi bila nyinyi. Ya, kwa hivyo muendelee kunisupport. Ya, msinichoke pia. Support yenu ndio itafanya mimi nifike mbali na nataka kufika.
Okay. Thanks Shemi. Mimi naitwa Leina hii na nilikuwa na SHOMMY, tunapiga naye story kuhusiana na mziki. Umemsikia sauti fulani hivi ambayo mtu akisikia huko anaweza kusema yes, yule kijana tunamfikisha somewhere. Support zenu ndio zitamfanya SHOMMY azidi kuwa mkubwa na azidi kung'ara zaidi na zaidi. Hii ni Mbengo TV, usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kama unatamani kutangaza biashara yako na sisi unaweza kutucheki kupitia 0712334444. Thanks for your time.